Tuma nami nitakwenda, nitume shambani mwako kuna mavuno mengi. Ukinituma nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume vijijini, nitume na mijini, nitume duniani, nitume nami nitakwenda, nitume Bwana, nitume Yesu, nitume Bwana, oh, nitume Bwana, nitume we, niko tayari, oh, nitume Bwana.
Mpendwa mtazamaji wa Harvest TV, mpendwa mtazamaji wa Robert TV, anayesema nawe ni Bishop Robert na hii ni UK, tuko mji wa Lincoln. Na tuko hapa, nataka uangalie kipindi kifuatacho, lakini kabla ya kipindi hiki kifuatacho nataka usikilize mambo muhimu sana. Tukiwa kule kwetu Afrika, tunaweza kwenda mitaani kuhubiri, ukakutana na watu wanakusikiliza, ukizungumza watu wanakuja, wanakaa pale, wanapenda kusikia neno sana kuliko huku tuliko sasa. Leo mimi kama askofu nimeamua nitoke barabarani nijifunze aina nyingine ya injili, aina nyingine ya injili ambayo nataka niione huku, ni experience, nijue. Kwa hiyo utaona leo tutasikia neno kwa injili ya mtaani. Tuko UK, tumesimama mbele ya hawa jamaa wazungu, tunahubiri neno. Hebu angalia video inayofuata uone, je, wanakubali? Je, wanakusikia? Kuna kitu cha kujifunza. Lakini Biblia inatuagiza sisi, haijalishi ni askofu, ni mtume, ni mchungaji, ni mtendakazi ama ni muumini. Ukisoma Isaya 58 mstari wa kwanza, Biblia inasema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Biblia inatutaka katika Warumi 1:16, ole wangu nisipohubiri Injili. Biblia inatutaka tuzungumze na watu, tupige kelele hata kama watusikii, kama wataki kusikia, lakini tumewaambia hapo, tumewafundisha hapo. Wengi wamekuja, wamekusanyika, wametazama, na hata mwisho wa kipindi hicho tumekutana na watu kadha wa kadha ambao wanasema tumesikia na kadhalika. Lakini tunataka kujifunza aina ya mahubiri huku ni hivi, kupiga kelele kama neno linavyotutaka. Tuzungumze. Na mimi nimeona fahari sana kuzungumza na watu hawa kwa injili iliyo wazi kabisa. Kila anayepita atasikia, kila aliyeko kwenye soko atasikia, kila aliyeko pembeni atasikia. Sisi Biblia inatutaka tuhubiri, tupige kelele, tupaze sauti zetu, tuzungumze kama vile wakati wa Nuhu alivyokuwa akizungumza. Ilikuwa ni kama hivi tu, watu hawasikii, lakini yeye alisema ingieni kwenye safina, Mungu ataleta mvua. Watu wanampuuza tu, utaona hapa. Kwa hiyo nilitaka nilete kipindi hiki kifupi kutoka Uingereza ili huko Afrika sisi tunaotazama sasa katika nchi nyingine mbalimbali tujue kwamba tuna wajibu kama andiko linavyotuambia, tupige kelele, tumwambie Yakobo kosa lake, tumwambie Yakobo dhambi yake. Kwa misingi hiyo, kila anayenisikia, kila anayenitazama, ni jukumu letu, ni jukumu lako kuhakikisha unajituni, unajipanga kupiga kelele, sio kukaa tu kwenye makanisa kuimba kwaya, sio kukaa kwenye makanisa tu kukutana na kupiga piga makofi. Unatakiwa ujue unawajibika kama hivi, kutoka nje kwenda barabarani, tumia spika yako, tumia tunazidiwa na wauza biashara hawa wanauza maembe, machungwa, wana rekodi kwa kutumia megaphone au kutumia chochote kile, wanaendelea kuuza rambaramba screen zao, wanapiga kelele. Walioko maskoni wanapiga kelele. Kama unaweza kuona hapa kuna hii ni mtaa ambapo kila mtu anapita, kila mtu anaweka ni biashara zake. Huyu anauza hiki, huyu anazungumza habari ya watoto yatima, huyu anaita watu, anawashawishi waje waangalie hiki, na Na walokole nao inabidi mlete bidhaa zenu, nyinyi mnamuuza ni Yesu, mumlete sokoni, mueleze watu. Hata kama hataki kununua, kuna bidhaa nyingine hapa mtu hataki kununua kabisa, lakini anaambiwa bwana kuna hiki, na akasema no no no, anaachwa. Lakini mtu anaendelea kupiga kelele, amejituni hivyo, au ni shida au ni fedhea, anaendelea kuzungumza. Na wewe ni jukumu lako unanitazama kwa Robert TV. Ukishaokoka tu Mungu anakutaka, sio uamue. Ni matakwa ya kisheria, ni matakwa ya kibibilia, ya kwamba utaulizwa siku ya mwisho umefanya nini. Kazi ya kila mtu itapimwa. Wewe tangu uokoke umefanya nini? Tangu mjue ni Yesu umetoka kiasi gani? Tunatumia muda mrefu kufanya kazi zetu, masaa yote ni chakula chakula, miogo miogo, tunahangaika na watoto na familia ambazo haziishi. Mpaka wewe unaisha, familia zinabaki tu. Lakini hakuna mtu anayehangaika juu ya kazi ya Bwana. Hakuna mtu anayehangaika juu ya kuambia Yakobo kosa lake. Bwana tusaidie. Tunapotazama hii video fupi, video hii fupi itakueleza jukumu lako pia. Mimi kama askofu mkuu sikuangalia kwamba ni askofu mkuu, hakuna cha askofu mkuu. Hivi ni vitu tu ambavyo havipo katika Biblia. Inabidi tuwe watoto. Ufalme wa Mungu unatakiwa upokee kama mtoto. Uachane na habari ya elimu yako, cheo chako, uzee wako. Tumia nafasi ya mtumwa, usocialize na watu, uende barabarani, uzungumze, upige kelele. Lakini wachungaji wa Afrika tumebadilika sana. Wachungaji wa Afrika tukishapata pesa, gari, ofisi, tunaishi kama waziri wa mambo ya ndani. Ni ofisini na kiyoyozi, ni nyumbani na kiyoyozi. Watu hatuingii tena mitaani, hatuna plani, tuko tu hapo. Lakini Biblia inatutaka tuupokee ufalme wa Mungu kama watoto. Yaani unakuwa kama mtoto, uangalie habari ya aibu, uangalie habari ya mtu amekusemaje. Unaishi tu mtu wa kawaida. Ni vizuri ukiwa askofu ama nani unanitazama wa Kanaani, uishi kama mtu wa kawaida tu barabarani. Hicho cheo cha askofu kisikusumbue, kisikupe shida. Yaani uishi kama Yesu alivyoishi. Yesu alikuwa mkubwa kuliko wewe, lakini alikuwa barabarani ana socialize na watu. Anahubiri Kapernaumu, anahubiri Emao, anahubiri miji mbalimbali kule, anapita kila mahali, anaenda kwenye makaburi huko, baharini. Mtu wa kawaida tu, lakini ni mtu mkubwa sana, mkubwa sana, mzito. Lakini hakuangalia ule uzito alio nao, aliupokea ufalme wa Mungu kama mtoto. Ni wasii wazee wenzangu, ni wasii watumishi wenzangu katika huduma, ni wasii watendakazi, tuupokee ufalme wa Mungu kama watoto, kama watoto, kama watoto. Ukiupokea ufalme wa Mungu kama mtoto, hutajiona wewe ni nani, utamuona Yesu ni mkuu na inabidi ufanye kazi yake. Hii ndio kazi yake. Hivi ndio Yesu anataka. Hivi ndivyo ni Yesu alivyofanya. Kama umepata matunda sawa, kama hujapata matunda sawa. Sisi tunamshukuru hapa Mungu, tumehubiri hapa Uingereza, baadaye wakaja watu kutuuliza kanisa hili liko wapi, tunawezaje kufika na kadhalika, lakini wamesikia, hata wengine wasipokubali wamesikia. Mimi nimetimiza wajibu wangu. Na msikira ananitazama na kuniangalia kokote aliko, timiza wajibu wako, uwe mhubiri wa Injili. Yesu anakaribia, utatoa hesabu ya huduma yako. Bye bye, tutazama kipindi hicho kinachofuata.
Hello, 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 hello. Here, today we're here to reach the magnitude, and would like to let you all know that the Lord is here for you and I, for you and for everybody else. Here, I'm standing beside me, I've got my bishop called Robert Raphael, and we also have the TV called Robert TV. Go in there, yours.
Tanzania.
In Tanzania, Robert TV Tanzania. So the bishop, man of God, has come all the way from Tanzania to bring food of the Spirit for you, to bring something for you, something that you have not had it for a very long time. If you've got any pain, you've got any sickness, you've got any problems that you encounter, please draw near. See Christ Jesus, what he did then, he's still doing now. He has not changed. He's still here. I would like to welcome the man of God to continue from here. Man of God, you're welcome.
Thank you very much. May God bless you.
Thank you.
Naam.
Yes.
Tuko hapa Benedict Square.
We're here in Benedict Square.
Tunafanya uinjilisti.
We're working as an evangelist.
Kwa kule Afrika, Tunatembea barabarani, kunakuwa na mikutano mikubwa,
In Africa, We walk around the road. We got the bigger meetings.
lakini hapa I think UK
But here in UK, especially in Lincoln, we go and minister the road.
tunakwenda barabarani kama hivi. Kila mtu anayeweza kusikia neno, tunapanda mbegu, tunapanda mbegu, tunamhubiri Yesu Kristo
Anybody who can hear the word, we are sowing a seed. We are sowing the seed. We preach about Jesus Christ, the one who never changed.
ambaye habadiliki, yule yule jana na leo na milele.
The same one, yesterday and today, the same person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwako unanisikia kutoka duniani,
The person who hear me all over the world.
hii ni Uingereza.
This is the United Kingdom.
Anayesema nawe ni Bishop Robert.
The person who speaks to you is Bishop Robert.
Beside me ni Bishop Elizabeth.
And beside him is Bishop Elizabeth.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamhubiri Yesu.
We only preaching Jesus.
Neno la Mungu linasema mkikubali na kutii
The word of God says, if you receive and accept him, you will inherit the kingdom of God.
mtaurithi ufalme wa Mungu. Hapo zamani za kale, wakati wa ujima,
All those days, olden days,
walikuwa wazungu walitoka huko,
the white people came from this Africa and Europe, came to Africa to bring us the true gospel.
walikuja Afrika kutuletea neno la kweli, wakatutoa kwenye mizimu,
They brought us out of those demonic spirits, to come out from worshiping those evil spirits.
kutoka kuabudu mizimu, wakatugeuza tukampokea Yesu.
They changed us and received Jesus.
Lakini bahati mbaya wao tuliwaachia mizimu.
But unfortunately, we exchanged that process.
Sisi wakatupa neno la Mungu, sisi tukawaachia mizimu.
They gave us the word of God, and we left them with those demons.
Kwa hiyo mizimu ndio imeenea huku sasa.
So those demons are all over the place.
Watu hawamtaki Yesu tena,
People doesn't want Christ anymore.
hawamtaki tena kusikia habari za Injili.
They don't want to hear about the word of gospel.
Hawajui kwamba kuna maisha mengine baada ya haya.
They don't know there's a life after Jesus.
Hata inakuwa hata ukihubiri hawasikii, hawajui.
Even when you're preaching, they can't listen. They don't know
Ile mizimu imechukua nafasi kubwa sana Ulaya na Amerika.
that all those spirits have taken over all over in Europe and America and everywhere else.
Na sasa ni wakati wa Afrika kuleta injili ya kweli huko.
And now it's time for Africa to bring back the true gospel.
Kitu cha kujiangalia, usije uka-exchange mizimu ukarudi nayo.
The things that you need to intervene yourself. Don't exchange all these evil spirit and go back with it.
Na ndicho kinachoonekana.
And this is what we see.
Ukileta watu huku wanakuja na neno la Mungu, baadaye wanarudi na mizimu sasa.
When you bring people over here, they come with the word of God. Then eventually they go back with the demonic.
Nao wanaingiwa na mizimu.
And they also inherit those demonic spirits.
Haijalishi ni mweusi, haijalishi ni mweupe.
It doesn't matter you're white. It doesn't matter you're black.
Lakini kubwa tuliloleta hapa, Yesu anatupenda.
The most important we brought here, Jesus loves us.
Mungu ana ukabila.
God has got no tribalism.
Mungu anataka roho moja.
Jesus only wants one heart.
Ni wakati wa kurudi kwa Yesu.
It's a time to go back to Jesus.
Ni wakati wa kumrudia Yesu sasa.
It's time to repent and go back to Jesus.
Ni wakati wa kumrudia Yesu sasa.
It's time to repent and go back to Jesus.
Siku zetu zinapita mbio.
Our time is going fast.
Siku zetu zinapita mbio.
Our time is going really fast.
Mrudie Yesu.
Come back to Jesus.
Yako maisha baada ya haya.
There is life after this.
Tunasoma katika Biblia
We read in the book, in the Bible, those days of Lazarus was very rich.
wakati wa Lazaro na tajiri. Wakati wa tajiri na Lazaro.
A time of Lazarus and a rich person.
Amina.
Amen.
Wale watu waliishi katika dunia hii.
Those people, they lived in this world.
Waliishi katika dunia hii.
They lived in this world.
Waliishi katika dunia hii.
They lived in this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliishi katika dunia hii.
They lived in this world.
Lakini baadaye wote wakafa.
But then they all died.
Kila mtu aliyeishi hapa baada ya kufa hapa anaanza maisha mapya.
Everybody who lived here, when you die here, they start the new life.
Maisha ya milele.
Then forever life, eternal life, eternal life.
Maisha ya milele. Aliyekataa wokovu,
Those who are rejecting the born to being saved, you can see Lazarus went to the fire, to hell.
tunamuona Lazaro alikwenda motoni. Amina.
Amen?
Una Biblia?
Yeah.
Yeah. Nataka usome. Tunamuona Lazaro Luka
We see Lazarus. We see Luke.
16.
Luke 16.
Luke 16, Tunaona mstari wa kwanza, utatusomea mpaka mstari wa 13.
We see verse.
Soma.
We see the book of Luke 16, verse 1.
Luka 16 from verse 1 to 30.
Jesus told his disciples, there was a rich man whose manager was accused of wasting his possessions. He called him in and asked him, what is this I hear? Wants to go from here to you, cannot know, can anyone cross over from there to us?
Tosha, tunatosha. Ndio, tunaona mahali hapa
Hallelujah. We see this place.
Tajiri mmoja
One rich man
na maskini Lazaro.
and the poor Lazarus.
Baada ya kufa maisha kuisha,
When they died and the life was over,
tunaona kila mmoja aliishi baadaye,
we see everybody lived after. They had one to the fire and the other one to heaven.
mmoja motoni, mwingine mbinguni. Aliyoko motoni alikuwepo duniani, lakini hakusikia neno la Mungu.
The one in fire, he was in the world, but did not hear the word of God.
Alipuuza neno la Mungu.
He just neglected the word of God.
Alikataa neno la Mungu.
He rejected the word of God.
Aliwaona wahubiri kama sisi, akafunga masikio yake, akapita kando, hakutaka kusikiliza.
He saw the preachers just like us, closed his ears. He just walked far away. He didn't want to listen.
Alisema hii ni upuuzi.
He said, this is just rubbish.
Mimi ni tajiri, mimi nina pesa, mimi nina kila kitu, mimi nina nyumba.
I'm the rich person. I've got money. I've got everything. I've got a house.
Baada ya maisha kuisha, alikwenda motoni straight.
When the life was over, he went to hell straight away to the fire, where he cried.
Kule alilia, akamwona Lazaro aliyekuwa mtumishi
He saw Lazarus, who was a worker, who was his worker.
wake yuko mahali pazuri.
He's living in a very good place.
Akalia mbele za Baba Ibrahim, naomba unisamehe, mtume Lazaro aje achove kidole chake kwenye maji,
He cried. And his father Abraham, please forgive me. Send Lazarus to come and dip his finger in the water to return my tongue.
auburudishe ulimi wangu, ninateswa.
I am getting so tired.
Akalia yule zamani aliyekataa kuokoka, aliyesema wokovu ni ujinga,
He cried. On those days, the one who refused to be born again, the one who said that it's rubbish, the one who saw preachers, he passed them away.
aliyeona wahubiri akawapita, akasema hawa wamekosa kazi, huenda hawana hela hawa, huenda ni maskini hawa, huenda hawana maana hawa.
He said this one, they've got no job. Probably they've got no money. Probably they're just, probably they've got nothing.
Lakini maisha yalipoisha, yuko motoni, analia, anamuona Lazaro, anamuomba Lazaro, anafikiri bado ni mtumishi wake.
But when the life was over, he's in fire. He's crying. I can see Lazarus. He's asking Lazarus. He's thinking if this is still his servant.
Anaambia Lazaro, mtume Lazaro.
He says, send Lazarus.
Mungu akamwambia hapana, huyu sio maskini tena, huyu ni tajiri, huyu huwezi kumtuma tena, huyu huwezi kumtuma tena, huyu ni tajiri.
God says, no. This is not a poor anymore. This is a rich person. You cannot send this person again. You cannot send this person again. This is a rich man.
Yeye aliyekuwa maskini,
That who was the poor, those who had the word of God, the one who accepted the word of God.
aliyesikia neno la Mungu, aliyekubali neno la Mungu, haijalishi cheo chake.
It doesn't matter their wealth of the job.
Kama Yusufu Arimathaya alikuwa tajiri, lakini alimpenda Yesu, alimtumikia Mungu, alitumia mali zake kumpa Yesu, hata kujenga kaburi la Yesu.
Just as Joseph Arimathea, he was rich, but he loved Jesus. He worked for God. He used all his wealth to give Jesus. Even building the funerals for Jesus.
Baada ya maisha haya, kila mtu anabeba mzigo wake.
After this world, everyone carried their own luggage.
Sisi tuko hapa Ulaya kuwaletea injili ya kweli, mpate nafasi ya kuokolewa.
We are here in this Europe to bring the true doctrine of God. Have opportunity to be reborn again.
Hatukuleta maji wala mafuta hapa,
We have not brought any oil or sugar or anything.
hatukuleta chochote hapa.
We have nothing here.
Tumemleta Yesu mtenda miujiza, tumemleta Yesu Mwokozi.
We only brought Jesus who does the miracles. We brought Jesus who can save you.
Ataokoa roho yako, utapata nafasi ya kukaa mahali pazuri, utakwenda mbinguni kama Lazaro.
He will save your heart. You can get the opportunity to sit in a good place. You go to heaven as Lazarus.
Mpokee Yesu leo, fungua masikio yako leo, mkaribie Yesu leo.
Receive Jesus today. Open your ears today. Go near to Jesus.
Anakuita, amekuja hapa kukuita.
He's calling you. He's come here to call you.
Anasema katika Ufunuo,
He's talking about Old Testament, Genesis, Revelation chapter 3.
Revelation, chapter 3. Tunaona Yesu anaita.
We see Jesus is calling.
Yesu anaita.
Jesus is calling. Revelation.
20 verse 20. Revelation chapter 3 from verse 20. Anaita mahali hapa.
He's calling in this place.
Angalia anachozungumza katika maandiko. Tusome.
See what he's doing. Which verse?
20. 20. 3:20. Anaita mahali hapa. Anasemaje?
He says, here I am. I stand at the door and knock. If anyone hear my voice and open the door, I will come in and eat with you, with him, and he with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tazama nasimama mlangoni,
He says, look, I'm standing by the door.
ninabisha.
I'm knocking the door.
Mtu akisikia sauti yangu, nitaishi naye, nitakula naye, nitambariki.
If the person hear my voice, I will live with them. I will eat with them. I will bless them.
Tuko hapa tunagonga.
We are here knocking.
Yesu ndiye anayegonga ndani ya moyo wako.
Jesus is knocking inside your heart.
Wewe unayenitazama na kunisikia, Yesu anakuita.
You who are looking and hearing me, Jesus is calling you.
Njoo kwake.
Call to him.
Acha dhambi zako.
Leave your sin.
Acha sigara.
Leave your cigarette.
Acha pombe.
Leave your alcohol.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus. He will Redeem you.
Atakuokoa. Utapata nafasi ya kwenda mbinguni.
You get opportunity to go to heaven.
Maisha yetu yanaisha, yanapita kama kivuli.
Our life is perishing. Our life is perishing just as a shadow.
Angalia ulivyokuwa na leo ulivyo.
Look the way you are before and the way you are now.
Maisha yanakimbia.
The life is going fast.
Siku zako zimeisha za kuishi.
Our life of living in this world is finished.
Siku zako za kuishi Uingereza zimeishi.
The life in this country is over.
Siku zako za kuishi Lincoln zimeisha.
The life for living in this country in Lincoln is over.
Siku zako za kuishi Amerika zimeisha.
The time to live in America is finished.
Siku zako za kuishi Australia zimeisha.
The time to live in Australia is finished.
Unakaribia kwenda motoni.
It's near to go to hell.
Geuka leo mpokee Yesu.
Turn today and receive Jesus.
Geuka leo mpokee Yesu.
Turn your life to Jesus.
Huenda akakuokoa.
Possibly he will save you.
Huenda akabadilisha maisha yako.
Probably he will change your life.
Huenda ukaenda mbinguni.
Probably you go to heaven.
Nafasi yako imebaki chache sana.
Your chances left is very little.
Wewe unanitazama kwa TV, wewe unanitazama kwa Robert TV, siku zetu zilizobaki ni chache.
You who are looking at me in the TV now, you who are looking at Robert TV right now, our time left is very little.
Tumetumwa duniani kote kuhubiri Injili, kuambia watu waache dhambi.
We have been sent in this world to preach the gospel, to tell people to leave sin, to repent.
Yesu amekaribia.
Jesus is coming.
Mpe Yesu maisha yako.
Give Jesus your life.
Mungu hataki mtu yote aende motoni.
Jesus doesn't want anybody to go to the fire.
Anataka kila mmoja aingie mbinguni.
He wants everybody to inherit the kingdom of God.
Nani atampokea Yesu hapa UK?
Who has not received Jesus here in the United Kingdom?
Wakati Nuhu alipohubiri, watu walimkataa, watu hawakumsikiliza, lakini hakuacha kuhubiri.
When Noah preached, people rejected him. People did not listen to him, but did not stop preaching.
Aliendelea kupiga kelele kama tunavyopiga kelele hapa, kama tunavyopiga kelele kwako wewe unayetazama kwenye TV yako.
He continued shouting. As just we are shouting now. Just as we are shouting to you now. You who are looking at that TV right now, we are seen as if we are shouting.
Tunaonekana kama tunapiga kelele, tunaonekana hatuna kazi, tunaonekana kama hatukusoma.
We are seen as if we've got no job. We are seen as if we are not educated people.
Na wengine wakiona mtu anahubiri Injili wanafikiri labda ni maskini, labda hana kitu, lakini Mungu ametutuma tuhubiri Injili kama Nuhu.
When they see people preaching, they think probably we are poor. Probably we have got nothing. But Jesus has sent us to preach the gospel just as Noah.
Tuwaambie watu ingia ndani ya safina, uko moto wa milele unakuja, yako maisha yanakuja.
To tell people, come in the boat where the fire in heaven is coming. There's a life after here is coming.
Mpe Yesu maisha yako.
Give your life to Jesus.
Pombe imekusaidia nini?
What did the alcohol help you?
Sigara imekusaidia nini?
How did the cigarette help you?
Hivyo vitakupeleka motoni.
Those things will send you to hell.
Mpe Yesu maisha yako.
Give Jesus your life.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Nani atasikia mahali hapa?
For those, who is going to hear this voice?
Nani atanisikia kwenye TV?
Who is hearing me in the TV now?
Nani atanisikia kila mahali?
Who is hearing me anywhere?
Yesu anapiga kelele, anasema ninarudi.
Jesus is shouting. He's saying he's coming back.
Sitaki mtu aende motoni.
I don't want you to go to hell.
Nataka kila mtu aingie mbinguni.
I want everybody to go to heaven.
Yako maisha huko motoni
There is life, there is a life in that fire.
yanatisha, yanaogopesha.
It's so scary. It's so scary.
Utakapokufa utalia, hakuna atakayekusaidia.
When you die, you will cry. Nobody will help you.
Safari ni ya peke yako.
The journey is for yourself.
Utamuona jirani yako, utamuona mke wako, utamuona mtoto wako, utasimama peke yako.
You will never see your neighbor. You will never see your wife. You will never see your child. You will be alone in that judgment.
Mpokee Yesu leo.
Receive Jesus today.
Hii ndio nafasi ya kuokoka.
This is your opportunity to give your life to Jesus.
Hii ndio nafasi ya kumpa Yesu maisha yako.
This is your time to give life to Jesus.
Utakuwa na safari ni ya peke yako, utalia, hakuna mtu akusaidia.
The journey is for yourself. You will cry. There's nobody to help you.
Askofu wako atakusaidia, padre wako atakusaidia, shemasi wako hatakusaidia, apostle atakusaidia.
The bishop will never help you. Your padre will never help you. Your vicars and everyone will not help you. Apostle will not help you.
Njia ya kwenda mbinguni ni kuokoka.
One way to go to heaven is to be born again.
Njia ya kwenda mbinguni ni kuacha dhambi.
The only way to go to heaven to leave sin.
Njia ya kwenda mbinguni ni kuacha dhambi.
The only way to go to heaven to leave sin.
Mpe Yesu maisha yako leo.
Give your life to Jesus today.
Mungu hataki mtu yote aende motoni.
Jesus doesn't want anybody to go to hell.
Kwa nini uende motoni?
Why should you go to heaven, to hell?
Nafasi ipo.
Why chance is here?
Nuhu alihubiri, watu wakampita, wengine wakamsukuma, wengine wakamwambia huna kazi za kufanya, lakini aliendelea kuhubiri, aliendelea kuhubiri, aliliamini neno la Mungu.
Noah preached, and people just passed by. And some of people pushed him. Some of them told you've got no work to do. But he continued to preach. He continued to preach because he believed in the word of God.
Mwisho wa siku
At the end of the day, the Galilee came.
gharika ikaja. Amina.
Amen.
Wale wote waliokataa wakalia, wakamtafuta Nuhu, mlango umefungwa.
Those who refused, they cried. They looked for Noah. The door was shut.
Okoka leo, okoka leo, mpe Yesu maisha yako.
Be born together. Be born today. Give your life to Jesus.
Huenda ukaenda mbinguni.
Possibly you can go to heaven.
Mungu hataki mtu yote apotee.
God doesn't want anybody to get lost.
Angalia Ezekiel.
Look at the book of Ezekiel.
Ezekiel, Na Ezekiel.
Ezekiel.
Ezekiel iko jirani tu hapo mbele ya Isaya. Ya, mshapata tayari. Ezekiel 18.
Ezekiel 18.
Ezekiel 18 tunasoma mstari ule wa 20.
Ezekiel verse 20.
Alafu tutasoma baadaye mstari ule wa 23.
Hallelujah. And I read by the name of Jesus Christ. The soul who sins, in the one who will die. The Son will not share the guilt of the Father, nor will the Father share the guilt of the Son. The righteousness of the righteous man.
Only 20.
Hallelujah.
Go through to 23.
Do I take any pleasure in the death of the wicked? Declared the Savior, Lord. Rather, I am not pleased. Will they return from their way and live?
Only 23.
Hallelujah.
They jumped again to 29.
I go again and read the verse number 29. That's the book of Ezekiel. And the book of Ezekiel 18,
31. Read 31.
verse 31.
To 23 to 22.
Hallelujah.
21. 20.
Rid yourself of all the offenses you have committed and get a new heart and a new spirit. Why will you die, O house of Israel? For I take no pleasure in the death of anyone, declare the Savior, Lord. Repent and live.
Hallelujah.
I read in the name of Jesus.
Tubu dhambi zako leo, uishi milele.
Repent your sin today so you can live forever.
Haya maisha ni ya muda.
This is a temporary life.
Siku zetu zimeisha duniani.
Our life is over in this world.
Mpe Yesu maisha yako leo.
Give your life to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako leo.
Give your life to Jesus today.
Maisha yanaisha.
Our life is over.
Siku zetu zimeenda mbio.
Our life is going fast.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Badilika leo.
Change today.
Ukitii
If you become obedient, you go to heaven.
utaenda mbinguni.
If you reject God, you go to hell.
Ukikataa utakwenda motoni. Yesu ni Mwokozi.
Jesus is a savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sehemu ya pili ya somo,
But second place of the word, Jesus says, if you accept, he will be your God.
Yesu anasema ukikubali yeye atakuwa Mungu wako. Kama Yesu ni Mungu wako, atakuponya maradhi yako.
If Jesus is your God, he will heal your sickness.
Wewe unayeumwa, mwenye magonjwa, madaktari wameshindwa hapa Ulaya, hawana majibu ya maswali yako, umebaki kwenye mitaa tu, una majibu.
You who are sick, who are your diseases. If the doctors could not be able to treat you here in UK, they've got no answers to your questions. You are just remaining wondering. You've got no answer of your problems.
Yuko Yesu aliyetuumba.
There is Jesus who created us.
Yuko Yesu aliyetuumba.
There is Jesus who created us.
Njoo kwake, anaweza kukusaidia.
Come to him. He will come and help you.
Utapona bure, utafunguliwa bure, kwa jina la Yesu,
You will be healed. You will be opened freely. You will be set free in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, bila maji wala mafuta.
In the name of Jesus. Without water or oil.
Kwa jina la Yesu utapokea muujiza wako leo.
In the name of Jesus. You will receive your miracle today.
Wewe unanitazama kwenye TV yako, Yesu anakupenda.
You who are looking at me in the television just now, Jesus loves you.
Utampa Yesu maisha yako leo.
You give Jesus your life today.
Unanitazama, unayenisikia, Yesu anatupenda.
You who are looking at us, who you are hearing us, Jesus loves you.
Anataka tumpe maisha yetu.
He wants to give him our life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye dhambi ziliingia ulimwenguni
When the sin came to the world,
baada ya shetani kumdanganya Hawa, amini kumdanganya Adamu, kumdanganya Hawa.
when the sin came to the world, after that, before the sin came to the world, Adam and Hawa, they lived okay.
Kabla ya hapo, kabla dhambi ijaje duniani, Adamu na Hawa waliishi vizuri, waliongea na Mungu.
They spoke to Jesus.
Hapakuwa na sigara, hapakuwa na pombe, hapakuwa na magonjwa, hapakuwa na matatizo yote.
There were no cigarette. They had no alcohol. They had no diseases. They had no problem.
Walielewana vizuri.
They were agreed each other very well.
Mtu na mke wake waliishi vizuri, walikaa vizuri, waliongea na Mungu.
Mr. and Mrs., they lived well. They sat well. They talked to Jesus, and God talked to them.
Mungu alizungumza nao. Baada ya dhambi kuingia, mwanadamu akapotea.
After the sin came, the human being disappeared.
Ikabidi Mungu amtafute.
And God had to look for them.
Anamuuliza, uko wapi Adamu?
He asked, where are you, Adam?
Uko wapi Adamu?
Where are you, Adam?
Adamu amepotea, amtaki Mungu tena.
Adam is disappeared. Doesn't want, rejected God.
Yuko kwenye pombe, yuko kwenye sigara, yuko kwenye sanamu, anahangaika na mambo hayo.
They are in alcohol. They are in cigarette. They are in statues. He's just wondering, struggling with those.
Amemwacha Yesu.
He's abandoned Jesus.
Dhambi ilipoingia, mafarakano yakaanza.
When sin came, the departing started.
Hakuweza Adamu kukaa na mke wake.
Could not continue staying with his wife.
Tunamuona Abili na Kaini hawakukaa pamoja.
We see Abel and Cain did not live together.
Tunamuona Lameki ameoa wanawake wawili.
We see Lamech married two people.
Mwanadamu kapotea tayari, amtaki Mungu
A human being has disappeared.
He is rejecting God now.
Tena. Mungu akarudi tena kumtafuta.
God came back to look for them.
Akalazimika arudi tena.
He came back again to look for them.
Anamuuliza Adamu, where are you Adam?
He is asking Adam, where are you?
Uko wapi Adamu?
Where are you, Adam?
Uko wapi Jack?
Where are you, Jack?
Uko wapi wewe fulani?
Where are you, so and so?
Anamtafuta tena.
He's looking again. He's looking for us today to return to Jesus.
Anatutafuta leo. Turudi tena mbinguni. Nani atampokea Yesu leo?
Who is going to receive God today?
Nani atampa Yesu maisha yake leo?
Who is going to give Jesus his life?
Urudi kwenye bustani tena.
Come back to that garden.
Amani itarudi kwako.
So the peace will come back to you.
Utajiua tena.
You'll never kill yourself again.
Utakata tamaa tena.
You'll never give up again.
Yesu atakupa amani ya moyo.
Jesus will restore the peace in your heart.
Yesu atakupa amani ya moyo.
Jesus will restore the peace in your heart.
Yesu atarudisha ndoa yako.
Jesus will return your marriage.
Yesu atarudisha afya yako.
Jesus will return your health.
Utapona bure.
You will be healed freely.
Mpokee Yesu leo.
Receive Jesus today.
Mpokee Yesu leo.
Receive Jesus today.
Huenda akakuokoa.
Possibly will save you.
Yesu anakuita kwa tabasamu kubwa.
Jesus is calling you with a good smile.
Anakuita, rudini kwangu nyinyi wanadamu.
Jesus is smiling, calling you. Come to me, you people.
Rudi kwa, amenyosha mikono.
He's lifting his hands up.
Anakuita wewe unayepita hapa.
He's calling you who are passing by.
Anakuita wewe unayenisikia hapa.
He's calling you who are listening to me.
Njoo kwangu.
Come to me.
Njoo kwangu.
Come to me.
Njoo kwangu.
Come to me.
Yesu anakuita.
Jesus loves you.
Siku zetu zimeisha.
Our time is over.
Turudi kwake.
Let's go back to him.
Huenda tukapata neema.
Possibly you might get something.
Huenda tukapata rehema.
Possibly you can get grace.
Dhambi zetu zikasamehewa.
Our blood can be forgiven.
Dhambi zetu zikasamehewa.
Our sin can be forgiven.
Tukapata nafasi mbinguni.
We can get opportunity to go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unanitazama Afrika.
You who are looking in Africa.
Wewe unanitazama UK.
You who are looking at me from United Kingdom.
Wewe unanitazama kutoka USA.
You who are looking at me now from United Kingdom, Jesus is calling you.
Yesu anakuita. Unanitazama kwa Harvest TV.
Those people who are looking at us from your Harvest Television, Jesus is calling us.
Yesu anakuita. Mpe Yesu maisha yako.
Give your Jesus your life.
Alikuwepo tajiri Lazaro.
Lazarus was rich man.
Alikuwepo tajiri yule mmoja.
He had that rich man.
Lakini leo alienda motoni yule tajiri.
But still that rich man went to hell.
Alienda motoni si kwa sababu ya utajiri wake.
He went to hell not because he was rich.
Alienda motoni kwa sababu hakusikia Injili.
He went to the fire because he did not hear the gospel.
Alikataa kutii.
He refused to reject. He rejected.
Alikataa kutii. Rudi kwake.
Come back, come back.
Rudi kwake.
Come back to God.
Yesu anataka kuokoe leo, rudi kwake.
Jesus wants to save you. Come back to him.
Yesu anataka kuokoe, rudi kwake.
Jesus wants to save you. Come back to him.
Akwenda motoni kwa sababu ya utajiri wake.
He didn't go to the fire because of his richness.
Kilichompeleka motoni ni kwa sababu alikataa kutii.
What sent him to the fire? Because he refused to accept.
Alikataa kumsikiliza Yesu.
He rejected to listen.
Alikataa kumsikiliza Yesu.
He rejected to listen.
Alikataa sheria za Mungu.
He rejected the rules of God.
Hicho ndicho kilichompeleka motoni.
That's what sent him to the fire.
Si kwa sababu ya utajiri wake.
Not because of their richness.
Mungu anawahitaji watu wote.
God needs us all.
Uwe maskini au tajiri, uwe umesoma ama hujasoma, Yesu anakuhitaji.
You're either rich or poor. You're educated or not. Jesus loves us all.
Uwe mzee au kijana, Yesu anakuhitaji.
You're either young or old. Jesus is calling us all.
Maisha yetu yanapita.
Our life is just passing by.
Tajiri alikuwepo,
The rich was there.
leo hayupo.
Today, tomorrow is not there.
Tukisoma Biblia tunamuona motoni,
If you read in the Bible, we see them to hell.
anaomba, analia, anaomba mtu aje duniani huku
He's praying. He's crying. He's crying somebody to come to this world to tell people the life that follows.
awaambie watu maisha yanayofuata huko. Ndio maana leo huenda ametutuma sisi hapa.
And possibly that's why Jesus has sent us today.
Huenda ndugu zake walikuwa hapa Ulaya.
Possibly their family were in this United Kingdom.
Ndio tumekuja kuwaletea Injili.
Hence we've come to bring the gospel.
Kule aliko motoni,
Where they are there in hell, he's seeing us, we come to their family.
anatuona tumekuja kwa ndugu zake hapa. Ndugu zake naye hawasikii kama yeye ambavyo alikuwa hasikii.
And their relative, they're not listening. Just the way they were not listening.
Na ndugu zake wako kwenye TV hapa
And those relatives in that TV, they're not listening.
hawasikii. Wako kwa Robert TV hawasikii.
They're here in Robert TV. They're not listening.
Wapo kwenye makanisa hawasikii.
They're in churches. They're not listening.
Wajukuu wa tajiri yule, watoto wa tajiri wale, ndugu zake tajiri yule, anaomba tajiri.
They're those grandpas, the children of those rich men, the relative of that rich man. They're praying to that rich man.
Twende tuwaambie tumekuja hapa, tumekuja kwako kwa TV, tumekuja kwako kwa Robert TV, tumekuja kwako kwa Harvest TV.
Let's go and tell them, we have come here. We've come to you to the TV. We have come to you in the Robert and Robert TV. We have come to you in Harvest TV.
Huenda ni mjukuu wa yule tajiri
Possibly your grandpa of that rich man is sent to you to repent sin today, to give Jesus our life, to repent sin, Go back to Jesus.
ametutuma kwako. Tutubu dhambi leo, tumpe maisha yetu, tuache dhambi, turudi kwa Yesu. Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Yesu amekaribia kurudi.
Jesus is near to coming back.
Utakuwa wapi milele?
Where will you be forever?
Ukifa unaenda wapi?
When you die, where are you going?
Baada ya maisha haya, usipotubu dhambi, unaenda motoni.
After life, after this life, if you don't repent your sin, you're going to the fire.
Unaenda motoni.
You're going to the fire.
Okoka leo.
Repent.
Mpe Yesu maisha yako.
Give your life to Jesus.
Badilika leo.
Change.
Yesu anakuita.
Jesus is calling you.
Yesu anagonga kwenye moyo wako.
Jesus is knocking in your heart.
Yesu anagonga hapa Lincoln.
Jesus is knocking here at Lincoln.
Yesu anagonga Benedicto Square.
Jesus is knocking here at Benedict Square.
Wewe unanisikia?
You who you are listening to me, give your life to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako.
Give your life, Jesus your life.
Atakuokoa.
He will save you.
Utaenda mahali pazuri.
You will go in a better place.
Utaenda mahali pazuri.
You will go to a better place.
Haya maisha yanaisha.
This life is over.
Maisha yetu yanaelekea mwishoni.
This life is going to the end.
Maisha yetu yanaisha.
Our life is finishing.
Ukifa unaenda wapi?
When you die, where are you going?
Ukifa unaenda wapi?
When you die, where are you going?
Ukifa unaenda wapi?
When you die, where are you going?
Leo tumesimama hapa kukuambia maneno ya Mungu.
Today we are standing here to tell you the gospel.
Hatuna hatia juu yako.
We have got no anything in you over you.
Tumenawa mikono yetu.
We've washed our hands.
Mpokee Yesu.
Receive Jesus.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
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 Leo tumetumwa kama wainjilisti.
Today we have been sent as just as evangelists.
Tunahubiri leo kiinjilisti.
We are just doing evangelism.
Neno ni moja tu.
Only one word.
Tubu dhambi.
Repent your sins.
Basi Adamu aliharibika.
That's the message. Adam
Adamu na Hawa waliharibika
and Eve were all spoiled because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Mwanadamu anaharibika
A human being gets spoiled because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Ukizitubu dhambi leo, Mungu atarudisha maisha yako.
If you repent your sin today, Jesus will turn your life, will return your business, will return your strength.
Atarudisha biashara zako. Atarudisha nguvu zako. Mwenye masikio asikie.
For those who have got ears, you must hear it.
Sehemu ya tatu na ya mwisho.
Third and last.
Amina.
Amen.
Sehemu ya tatu na ya mwisho.
Third and last.
Tunaona katika Biblia wako watu wengi wanamuomba Mungu awaponye, kwamba niponye, niponye, niache magonjwa haya, pressure.
We can see in the Bible, there's many people, they are praying God to heal them. Please heal me. Release all these diseases, pressure.
Mungu niponye kutoka kwenye madonda ya tumbo.
Jesus, answer me, heal me from my ulcers.
Nitoke kwenye ulemavu.
I can come out of these disabilities I have.
Nitoke kwenye ukoma huu.
I can come out of these gangrene diseases.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Lakini kumbuka, Yesu anatuambia unapookoka unapewa package.
But remember, Jesus is telling us, when you're born again, you are given your own package.
Mule kwenye package kuna wokovu kwanza, alafu kuna uzima ndani yake.
In that package, there is a deliverance in there. Then there's a health inside.
Kwa hiyo kitu cha kwanza, mpe Yesu maisha yako.
So the first thing, give Jesus your life.
Amina.
Amen.
Mpe Yesu maisha yako.
Give Jesus your life.
Na uponyaji utaukuta mule ndani.
And the healing, it will be inside that package.
Kwa hiyo badala ya kulia kuombewa kupona,
So the words of crying all the time, please pray for me to be healed.
lia kuokoka kwanza.
You must cry for being delivered first.
Haleluya.
Hallelujah.
Kikubwa kwa mwanadamu
The biggest thing in human being is to be born again, to repent your sin, to give Jesus your life.
ni kuokoka, ni kutubu dhambi, ni kumpa Yesu maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ukiokoka magonjwa yataondoka yenyewe.
When you're born again, all the sickness will disappear.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aliyoko gizani
Those who are in the darkness,
anaweza kumwambia mtu,
they might tell people,
nionyeshe uchafu wangu, nionyeshe magonjwa yangu,
show me my dirt. Show me my sickness.
niondolee matatizo haya.
Remove me all these problems.
Lakini dawa rahisi kwa mtu yeyote anayemsaidia
The simple medication for those who are helping is to remove them from darkness and to put them into the light.
ni kumtoa gizani na kumweka juani. Ile nuru ikiingia,
When that light is in them, they will see all their dirt.
ataona uchafu wake. Kwa hiyo ataenda kuoga, ataenda kusafisha.
Then they'll go and have a shower. They'll go and clean themselves.
Badala ya kumuoshea kule ndani ya giza, mlete juani, mateso yake yataonekana yote.
Instead of cleaning them in the darkness, bring them on the sunshine. All the problem will be seen.
Kwa hiyo badala ya kukuombea kwenye dini yako,
So instead of me praying in your own nomination, or continue praying on a statue, but pray for me, I continue with my own faith in that darkness, but pray for me.
mimi naendelea kuabudu sanamu, lakini niombee, ninaendelea na dini yangu kwenye giza huku, lakini niombee. Ndio maana badala ya kuombea tunakuleta kwenye nuru ya Yesu.
That's why after prayer, we bring you to the light of Jesus.
Amina.
Amen.
Tukikuleta kwenye nuru ya Yesu, utaona uchafu wako, utaona mateso yako.
When we bring you to the light of Jesus, you will see the dirt. You will see your problems.
Mara moja ukiona ile nuru ikiingia, utaacha sanamu,
Immediately once you see, when that light is getting in, you will forget all the statues.
utaacha dini, utaacha dhambi.
You will forget religion. You will leave sin.
Utaona mtu ameacha kabisa, ameacha dini yake kabisa.
You will see that person completely left it. They have left their religion completely.
Anasema, Bishop, mimi nimekuja, nataka kuokoka.
He will say, Bishop, I've come. I need to be born again.
Sitaki dini yangu tena, nataka kuiona hii kweli, naitafuta hii kweli.
I don't want my religion again. I need to see the truth. I'm looking for this truth.
Utaona mwenyewe, huwezi kumzuia tena, kwa sababu nuru imeingia kwake.
You will see yourself. You cannot stop them because the light has gone in them.
Nuru imeingia kwake.
Because the light has gone in them.
Ndio maana tufanye maombi tu ovyo, tunakuleta juani au kwenye nuru ili uone.
That's why we just don't pray just for the sake of that. We bring you to the light first to be delivered. So you can see.
Macho yako yakikutana na Yesu, utaangalia vile ulivyo, utakimbia, utasema Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada, nahitaji uniokoe, nahitaji unibadilishe.
So your eyes, when they meet Jesus, you will not look again the way you are. You run fast. You will say, Jesus, I am the sinner. I'm the sinner. I am the sinner. I need help. I save me, Jesus. I change me, Lord.
Nuru ya Yesu ikiingia, utakimbia, utamsikiliza baba, utamsikiliza mama, utamsikiliza mke wako, utamsikiliza mume wako, utakimbia, utakimbia.
Then the light of Jesus comes in. You run. You will not listen to the father, neither mother. Never listen to your wife. You will not listen to your husband. You will run for Jesus. You run.
Utaangalia habari ya dini yako, utaangalia habari ya askofu wako, utakimbia, utaacha dhambi, utatupa sigara, utatupa mikorogo, utatupa nywele bandia,
You will not look about your religion. You will not look about your bishop. You will run. You leave sin. You throw your cigarette. You throw all your makeups. You throw all the fake clothes, your wigs.
hiyo wigi, utatupa kila kitu.
You throw everything.
Utarudi kwenye msingi wa neno la Yesu, utarudi kutii sheria ya Mungu, utarudi kumfata Yesu.
You go back to the structure of Jesus Christ. You come back to obey the law of God. You follow Jesus.
Nuru ikiingia, utaacha dhambi, na ukiacha dhambi, unayo nafasi kwenye uzima wa milele.
When the light goes in, you will leave sin. Once you leave the sin, you have got space in heaven.
Unayo nafasi kwenye uzima wa milele.
You have got space in heaven.
Unayo nafasi kwenye uzima wa milele.
You have space in heaven.
Nafasi yako bado ipo, kiti chako bado kipo.
Your opportunity is still there. Your chair is still there.
Acha dhambi, acha dhambi.
Leave sin. Leave sin.
Wewe unayenisikia, uliyekwisha kuokoka, Mungu ametutuma tuipeleke Injili, twende kila mahali, badala ya kukaa kwenye makanisa na kuimbaimba mapambio na kurukaruka kwenye makanisa.
You who are listening, you have already born again. Jesus has sent us to bring the gospel to go everywhere in the world. Instead of sitting in church and just singing choruses and jumping out in our churches.
Mungu anataka twende.
Jesus wants us to preach the gospel.
Mtazameni Yesu.
Look at Jesus.
Alikuwa na huduma kama ya kwako mchungaji, na mission yake ilikuwa ni kuokoa roho za watu, wala hakuwa na huduma kurukaruka.
He had ministry just like the same as yours. And the mission was to save the souls. He didn't have time to jump around.
Muda wote alikuwa na huduma ya kupeleka Injili.
All the time he traveled to send the gospel around the world.
Leo neno la Mungu tumegeuza burudani tu.
Today the word of God is just we're changing as a dancing.
Tunaingia kanisani kucheza na kuondoka.
We go to churches to dance and move away.
Hakuna mtu anayewajibika kuambia watu hawa,
Nobody's responsible to tell people.
hakuna mtu anayewajibika kulia juu ya watu hawa, hakuna mtu anayetoa mali zake kwa ajili ya watu hawa.
Nobody is responsible to cry for these people. Nobody is sacrificing themselves for these people.
Kila anayepata mali ni ya kwake.
Everybody get the opportunity of wealth is theirs.
Lakini tupo ndani ya makanisa, tunaomba, tunaimba, tunataka kuombewa.
But we are in the churches. We are praying. We are singing. We need to be prayed.
Mungu anakataa kuleta majibu.
Jesus is refusing to bring the answers because Jesus sent us to shout out.
Mungu ametutuma tupige kelele. Mungu anataka twende tuwahubiri watu, tumhubiri Yakobo kosa lake,
Jesus wants us to go, to preach to people, to speak about Jacob's mistakes, to tell people about the word of save, get saved.
tumwambie watu habari ya kuokoka. Yesu anarudi.
Jesus is coming.
Hawa watu watatulaumu, hawa watu watalia siku ya mwisho, wasema hawakuja kutuambia,
These people blame us. These people cry at the end of this world. They will say they were there, they never told us.
hatukusikia.
We never heard.
Lakini leo tuko hapa, tunaendelea, tunakuja Amerika, tunakuja Australia, tunakuja Norway, tunakuja Sweden, tunakuja Denmark, tunakwenda kila mahali, tunakwenda Denmark,
But today we are here. We are continuing. We are coming to America. We are coming to Australia. We are going to Norway. We are going to Sweden. We are going to Denmark. We are going everywhere. We are going to Denmark.
tunakwenda Canada.
We are going to Canada.
Tunawaambia watu habari za Yesu.
We are telling people the word of God.
Tunawaambia habari za Yesu.
We are telling them the word of Jesus.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Yesu anarudi.
Jesus is coming back.
Mpe Yesu maisha yako, uende ukasalimika na moto wa milele.
Give Jesus your life. You might be saved from this fire. Must hear it.
Mwenye masikio asikie.
Those who have got ears must hear now.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you all.
Amen.
Amen.
Give your hand to Jesus.
Give your clap to Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
It is very difficult. I'm glad you said that.
Yes. Yeah, this is a different county. It's a very difficult county. I've been here for 20 years, so I know what I'm talking about.
Yes. You've been here for 20 years.
That's right.
Wow.
So it's a very difficult county.
I totally agree. It's a very difficult, they're not the friendliest people.
Yeah. So we need to know.
They're very hard. They're very, yeah.
Inside they are rock.
Yeah.
Outside their face are quite, yeah.
Yeah. Yeah. I'm from Northern Ireland, so I'm, yeah.
I was about to say your accent doesn't belong here. It's from Northern Ireland.
No, no, I'm not from England, but I'm from Northern Ireland. So I've moved here about 4 years now with my family.
Okay, okay.
So, and I went to that many churches in Lincoln and I just couldn't get the right one.
Hallelujah. Yes. Amen.
But I think I found one.
Amen. Glory. Have you?
I think I found one. But I've only gone there a couple of times.
Hallelujah. Well, would you take my phone number?
Yes. Oh, yes. Yes, do so.
Yeah.
Yes. Let me see.
Because we're all children of God. We exchange and we're looking for one soul that is ready to inherit the kingdom of God, isn't it?
Oh, of course. Yes. Yeah, exactly. That's right. Yes.
Yes.
So my name is Elizabeth Hughes.
Oh, Elizabeth is a nice name. Let me see.
Thank you.
Cancel.
Half Welsh up there, yeah.
Oh, is he? All right.
The mother was from Northern Ireland and the father was, yeah.
Oh, really?
That's why I was able to pick up.
All right.
We go to Cardiff quite often.
All right, okay. So what's your number?
My number is 079 56 13 96 63.
079 56 13 96 63.
Yes, I'll repeat it: 079 56 13 96 63.
Lovely, Elizabeth.
Yeah, Elizabeth Hughes, yeah.
All right. All right, lovely, Elizabeth. Nice to meet you.
Nice meeting you. God bless you so much.
Yes, and see you again.
May the Spirit of the Lord go with you.
Ah, yes, and you too.
Amen.
And you too.
Thank you.
I've been told with Elizabeth that you'll be here. I'll find you here.
What do you mean from me? What's that?
Find you here.
Oh, yeah.
I found you here, but you didn't see you.
No, yeah.
Where have you been?
Well, I've been at a lot of places, you know, I've been praying for a lot of people over the phone, and they've been getting their miracles and yeah, so, well, I'm okay.
Okay. How are you, by the way?
You can pray for me if you want to, because I still got a problem in my ears.
Yeah, of course. Where yes?
Yeah, I've got a problem with my ears.
Uh-huh. Okay.
And, but I pray for everybody else.
Mm-hmm.
They get healed, like that woman did, you know.
Okay. Okay. Mm-hmm.
It gives words of knowledge about that woman, about her brother, and things like we're walking in the supernatural like you.
Mm.
So, but I feel the anointing. I feel there's a blockage there.
Mm. So you want me to pray for you?
Yeah, for my blockage on my jaw, my ear.
How long have you been suffering?
I think the spirit came in when I was in, no, when I was in prison.
Mm. Uh-huh. Today. Mm. Mm.
I was a bad boy, you see, and I'm a good boy.
Okay, okay. By that time.
Yeah, at that time.
Mm. Mm.
And I think, so I've had this spirit for years and years and years.
Mm.
But I got filled with the Holy Spirit as well.
Mm.
And I pray for people and they get healed. And I feel the anointing flowing all the time.
Okay.
But if I got this blockage, it'll flow more, if it might make sense.
Mm-hmm. Mm. Mm. So I will pray for you today.
Yeah, good.
Don't be worried. All right? I will pray for you. And Jesus will control everything.
Good.
Hallelujah.
So will you lay hands on me and pray for me or what?
Right away.
Yeah, do that now. Thank you.
Okay.
Yeah.
James, you're going to pray. So sit down. Where is your wife?
Well, wife, she's gone to an appointment.
Is she around? Hmm?
She's gone to an appointment.
Ah, okay. Okay.
Right.
Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya mtumishi huyu, kazi za giza katika masikio yake haya.
Mm.
Bwana Yesu, fungua vifungo alivyofungwa, akapokea uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu wa Nazareth. Kila kifungo kilegee, kila mateso ya hame kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea uzima huu, funguka, toka pepo, toka majini, toka nguvu za giza. Pokea uzima huu kwa jina la Yesu wa Nazareth, uwe huru tangu dakika hii. Amen.
Amen.
Stand up.
Amen. Amen. Help me out.
Okay. Can you do some exercise? I want to hear that.
There.
Yeah.
Yeah.
How's going on? Hello?
Yeah, it's okay. It's good. Yeah.
It's okay. So, okay.
Yeah, it's okay. So my ears are okay. It's just a blockage.
Mm.
But I feel that blockage is moved, is gone. Do you know what I mean?
Oh, okay. Mm.
And I know the difference, Bishop, when I start praying for people. You know, I feel the anointing flowing now.
Okay, I understand.
So I feel this like a dam, you know, a dam that's been blocked by a rock.
Okay. Okay. Mm. Okay.
I feel the rock has been, got
Okay, I got you. I got you.
you. I feel God bless you.
I got you. Thank you very much.
I have to come and support you anyway.
Anyway, thank you very much. May God bless you.
So, thank you so much.
Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, ukinituma nami nitakwenda, nitume.
Ule wakati wa kuipeleka Injili kimataifa tena katika nchi za Marekani na Kanada na Bishop Robert umewadia. Ndiyo wakati wa kuisaka tena roho moja huko nako. Sawa kabisa, ni wakati wa kukutana na yule aliyeitikisa dunia kwa Injili. Sasa amekuja kwenu tena baada ya kufanya mikutano mfululizo ya Injili ya nguvu ndani ya nchi, katika miji na vijiji. Mhubiri wa kimataifa Bishop Robert sasa anaelekeza majeshi ya Bwana kimataifa katika mataifa ya Marekani na Kanada. Ratiba ya mikutano katika nchi hizo 2025 ni kama ifuatavyo. Safari itaanzia kule nchini Marekani mwezi wa 9. Bishop Robert atafanya mikutano ya Injili Amerika katika jimbo la Ohio, Marekani. Atakuwa na mikutano Dayton Kanani Bible Church na Cleveland tarehe 13 hadi 14 Septemba 2025, yani Jumamosi na Jumapili.
Bishop Robert ataanzia mkutano pale Dayton. Mkutano utafanyika Dayton Canaan Bible Church kwa Bishop Fabrice. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 2500 W 3rd Street, Dayton, Ohio 45417. Bishop Robert ataendelea kuwapo hapo katika jimbo hilo la Ohio, ambapo atakuwa na mkutano mwingine wa Injili katika jiji la Cleveland. Mkutano huo utakuwa katika kanisa la Agano lililopo Cleveland kwa Pastor Parabumba Almasi kuanzia tarehe 20 hadi 21 mwezi wa 9, yani Jumamosi na Jumapili mwaka huu 2025. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 11 205 Euclid Avenue, Cleveland, Ohio 44106. Baada ya hapo atakuwa na mkutano katika jimbo jingine la New York. Mkutano utafanyika katika jiji la Buffalo. Yes, Bishop Robert atafanya mkutano hapo ambao umeandaliwa University United Methodist Church pale Buffalo nchini Marekani kwa Pastor Onesphoro. Mkutano utafanyika siku za Jumamosi na Jumapili tarehe 27 na 28 mwezi Septemba 2025. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 410 Minnesota Ave Buffalo NY 14215. Baada ya kupiga mji wa Buffalo kwa Injili, mhubiri wa kimataifa Bishop Robert atakuwa na mkutano wa nguvu katika jimbo la Indiana. Yes, atakuwa na mkutano wa Indianapolis kwa siku za Jumamosi na Jumapili tarehe 4 na 5 mwezi Oktoba 2025. Mkutano huo utaambatana na ufunguzi wa kanisa la Kanani Indianapolis utakaoongozwa na Bishop Robert mwenyewe. Kumbuka, hili ni kanisa la pili kufunguliwa nchini Marekani, ambapo la kwanza ni Dayton Kanani Bible Church. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 29 26 E Washington Santi, Indianapolis, in 46 20 1. Baada ya Indianapolis ataelekea katika jiji la Albany, jirani kabisa na Buffalo, kwa Pastor David, kanisa la Bethsaida lililopo Albany, New York. Mkutano huo mkubwa wa Injili utafanyika hapo hapo katika kanisa la Bethsaida kuanzia tarehe 11 na 12 mwezi Oktoba 2025, yani Jumamosi na Jumapili. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 405 Washington Avenue, Albany, NY, zip code 12206. Na mwisho kabisa, Bishop Robert atamalizia ratiba ya mikutano ni huko nchini Canada katika jimbo la Ontario ni Oktoba 18 na 19, yani Jumamosi na Jumapili 2025. Mkutano huo wa siku mbili utafanyika kanisa la Mission Pentecostal Seminal Church kwa Pastor Shoshi katika jimbo la Hamilton, Ontario ni nchini Canada. Address ama anwani ya eneo la mkutano ni 80 Ellis Ave, Hamilton L9H 4L9, Canada. Hewa mwenye kuteseka na mateso, magonjwa na shida mbalimbali zilizoshindikana kwa manabii na madaktari mbalimbali, Bishop Robert anamleta Yesu Kristo mwenye kukuponya na kukurudishia yote ulioibiwa na Ibilisi. Njoo upokee muujiza wako bure kabisa. Njoo ukutane na Bishop Robert uso kwa uso, ni hakika utapokea miujiza. Katika mikutano ya Bishop Robert inamiminika kama maji na ni bure kabisa. Watu wote mnakaribishwa.